Maanake ilikuwa ni swala ambalo wakati fulani kwa wale ambao hawafanyi biashara hawezi kujua maumivu, lakini mimi nilikuwa na rafiki zangu wanazuiliwa fedha kwenye maakaunti huko, wanazuiliwa, unauza ambia, yani unakuta tu mtu anakuambia uje ofisini na ameshazuia. Sasa uje ofisini na amezuia, au ukifika kule anaanza kuongea lugha nyingine. Mimi nafikiri hii swala limezuia kwanza mianya ya rushwa kwa watumishi wa TRA. Na hii lazima tuwe wazi. Ukitaka kuwa mzalendo lazima useme ukweli. Alafu kinachotuponza wengi sana sisi ni waoga sana kuongea maovu yanayotendeka kwenye maeneo yetu. Mtu anaumizwa, ananyamaza eti kisa ataumizwa. Sasa ushaumizwa, utaumizwa nini tena? Kwa hiyo hicho ndio hicho ambacho labda kilitufikisha mpaka unaona mpaka rais anaingilia kati. Tumekuwa na watu ambao ni waoga kuamua. Yaani anasema hii nikiamua na yani sasa mimi nilisema kwangu itakuwa hapana. Kama ningeumizwa ningesema mimi bahati mbaya na au bahati nzuri sikuwahi kukumbwa na huo mfumo, lakini nilikuwa nachukizwa na wenzangu kwa sababu wakiumizwa wenzangu na mimi sipati karo na mimi sipati wafanyabiashara nani watu wangu. Kwa hiyo sio lazima uumizwe wewe mwenyewe, hata unavyoumizwa rafiki yako na wewe umeumizwa.